Huyo mama unamjua bibi hapo? Ehe.
Ni jirani wangu pale nilimuuzia kiwanja mwaka 2005.
Mwaka gani? Ehe.
Basi kwamba nijua kwamba ni bibi nilimuuzia kwa shilingi 50,000.
Sawa, ulimuuzia. Sasa analalamika kwamba unamwambia unataka kumrudishia hela uchukue kiwanja.
Hata siku moja warahi mimi nasema sijamwambia.
Kweli?
Kweli kabisa. Kwamba huyu nilisema kwamba ni dada yangu tu kama wale wenzangu, dada zangu, kwamba akae tu kwa shilingi 50.
Kwa hiyo hujamwambia kwamba unataka kukichukua.
Hapana, hapana.
Bibi.
Ila yeye ndio anaviroja mara kwamba ndahama, ndauza. Ndauza mimi hapa ndahama. Basi ndio kero hilo yeye.
Sawa, sasa kama yeye akitaka kuuza kuna shida gani?
Mimi wasikatazi.
Bibi, asogea hapo bibi uniambie shida ni nini?
Baba, nimelalamika mpaka bomba amekuja kuweka kwenye eneo langu. Nimelalamika sana, sijafika hata kwa mtendaji kwenyu. Kwa kweli nikasema, mbona bomba hiyo umeniwekea huko mwenzio nasogeza ipandishe mkuta uwe hivi. Kwa kweli ukienda kuona ukuta alipoweka pale pale ukuta uko hivi. Kafunga kabisa nisiendelee. Nina ushahidi kabisa.
Wewe ulishaenda kwa mwenyekiti wa mtaa bibi?
Kwa mwenyekiti wa mtaa nilienda. Huyu mtoto aliyeumwa nyoka huyo yuko Dodoma. Akaja kaona kabisa na bomba walipoweka kwangu.
Mwenyekiti wa mtaa huu yuko wapi?
Ndio mgonjwa huyo
Mgonjwa mtendaji.
mtendaji alikuja kaona hata bomba.
Mwenyekiti wa mtaa ndio huyu?
Ndio alikuja kuona hata bomba ameweka, mimi nisiendeleze kujenga.
Ah, yule pale. Nilijua rafiki yangu yule. Mwenyekiti, eti hiyo issue ikoje?
Ndugu, mimi nataka niseme ukweli.
Ndio.
Kama ndapigwa wewe utakuwa shahidi wangu Alhamisi. Nasema hivi, huyu mama mnafiki.
Sasa mwenyekiti, mbona umetuacha njia panda?
Maneno haya ninayosema, nasema
Hebu iweke kwa ipoze kidogo. Yaani shida ni nini?
mimi huyu bana ameshawahi kuja kuniambia mara tatu.
Ndio.
Na huyu mama ameshaniambia mara tatu. Lakini ukiangalia utaratibu, huyu mama sehemu nyingi anafanya vitu vya ajabu ajabu. Na yeye sio nasema mnafiki, naomba nisamehe. Lakini umri sasa umeshakuwa mkubwa. Ana zaidi ya miaka 70 na kitu 80. Sasa anajisemea semea tu, akili imesharudi kwenye utoto. Kweli nasema na kwa hali ya Mungu, na si hata tukiita watu wote hapa atasema huyu mama kidogo kichwa sio sawa sawa.
Anakaa na nani mama?
Yuko peke yake mjane.
Basi muende naye taratibu hivyo hivyo.
Tuendelee taratibu hivyo, lakini naomba tu na kwa niaba yenu naomba nisamehe kwa kusema haya.
Taratibu. Basi mzee, basi na wewe umeshaelewa bibi mtu mzima. Kwa hiyo muende naye taratibu. Sawa eh? Muende naye taratibu ataelewa. Ndio uvumilivu, mbona uvumilivu? Ndio jirani yenu. Anaishi na nani? Anaweza ku
Anaweza kaanzisha tu neno hapo, yani la ajabu la ajabu. Huyu. Unaona?
basi mumsamehe. Nimsema mumsamehe, endeni naye taratibu. Mumuelewe hali alionayo.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mkuu.
Haya, ili mradi umenithibitishia kwamba hayo sio ya kweli, basi nenda bwana kaendelee na shughuli zako.
Sawa.